Wameweka imani kwa waganga wa kienyeji, wanategemea waganga wa kienyeji. Kumbuka, waganga wa kienyeji wanakufa, Mungu hafi. Waganga wa kienyeji wanakuchanja chale, wao hawajichanji chale. Waganga wa kienyeji hawana mali, lakini wanakuambia utapata mali, na mbaya zaidi, masharti wasioyaweza wanakupa usiyoweza. Wanatambua utashindwa ili wakuambia ulikosea masharti. Shituka mapema na imani yako ijenge kwenye mwamba imara. Mwamba imara ni Yesu. Wakati mwingine umechanjwa na chale, wao hawajichanji chale. Umeteseka, umekaa na magonjwa kwa muda mrefu, upone. Muda mwingine tatizo kubwa ni imani yako inasababisha usipone, kwa sababu umeweka imani mahali ambapo sipo. Ni kuombe usiyumbe yumbe, ndugu yangu, weka imani yako kwa Yesu aliye hai. Leo hii watu wanategemea matabibu kuliko kuweka imani kwa Yesu. Ni kweli tunaenda kwa matabibu, lakini imani kubwa iwe juu ya Yesu. Tunapomwamini Yesu, kila kitu kinakuwa sawa, na nina kila sababu ya kujivunia matabibu ambao wanamwamini Yesu. Wao mara nyingi hawajitegemei wao, hawategemei akili zao, wanamtegemea Yesu. Na ndio maana ugonjwa ukishindikana, wanasema waziwazi ya kwamba imeshindikana kwa sisi, imeshindikana, lakini kwa Yesu haijashindikana. Tafuta watu ambao wanamwamini Yesu, wataweka mikono juu yako na wewe utapokea afya. Na ndio maana katika mizani ya kiroho pima, daktari bingwa hayupo hapa duniani. Daktari bingwa ni Yesu peke yake. Na ndio maana imani zetu tunaweka kwa Bwana, na madaktari imani zao wanaweka kwa Bwana. Wao pia wanaugua, wanapeleka maombi yao kwa Bwana na wao wanapokea afya. Na nimekuwa shuhuda, nimeona madaktari ambao wameponywa na Bwana na afya zao zikawa salama, na wanakiri wazi kuwa Yesu ni Bwana. Na madaktari hao ni wanyenyekevu kupita kawaida. Wao ukiri wao ni huu. Kuna profesa ambaye atawatoa katika hali ya kumwamini Bwana. Lakini pia leo hii watu wameweka imani kwenye mali zao, kwenye vitu walivyonavyo. Na tatizo kubwa linalogharimu maisha ni hili la kutegemea mali au kutegemea vyanzo vya mapato, na kusahau kwamba maisha haya yanapita na kila kitu kinabaki, lakini Yesu ni wa milele na milele, hafi wala fukuzwi kazi. Yeye yupo jana, leo na hata milele na milele. Na nimekuwa shuhuda, nimeona watu ambao wanakufa hawazikwi na mali zao, na waimbaji wakaimba, mali yangu yote nijivuniayo sitakwenda nayo, watachezea wengine. Je, ni nani ambaye amewahi kuchezea mali yake mara tu baada ya kifo? Ukifa hakuna neno lingine, wanasema amekwenda, amelala, hasemi tena, amenyamaza kimya. Light. Ungejua imani yako ungeweka kwa Yesu, maana Yesu ndiye lango na njia pekee ya kwenda mbinguni. Na mbaya zaidi, mtu akifa hana maamuzi tena. Mara tu baada ya kufa ni hukumu, na Yesu Kristo ndiye lango la kuingia mbinguni. Mtu ambaye amewahi kuingia kwenye ukumbi wa harusi anaweza kawa anasadiki maneno haya. Pale mlangoni panakuwa na mtu ambaye analinda lango. Mtu kama hana kadi ya harusi aingie ukumbini mpaka awe na kadi. Sasa kumbuka, Yesu ndiye njia.